السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار. Ndugu katika iman, ikhwanu fillah, ahbab rasulillah sallallahu alayhi wasallam, leo katika darsa hii ya adhuhuri tutaendelea katika sehemu ambayo ni ya pili, ambapo tutazungumzia na kutaja athari ambazo zinapatikana kwa yule ambaye ni mwenye kudumu katika mambo ambayo ni ya kheri. Almudawamati ala al-a'mali as-saliha atharun, kule kudumu katika mambo ya kheri, mambo mazuri, mambo mema, kunapatikana athar ndani yake, kuna athar ambazo zinapatikana. Miongoni katika hizi athar ambazo zinapatikana katika kudumu katika haya mambo ya kheri, mambo mema, mambo mazuri, matendo ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala, mojawapo ni kwamba kunapatikana dawamu ittisali alqalbi bikhaliqihi, kuna kule kupatikana kudumu ittisalu alqalbi, kuwa na mafungamano ya huu moyo wa huyu mwanadamu bikhaliqihi, na yule muumba wake ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuna, kama wanavyosema wazungu, kuna continuous communication, yani kuna mawasiliano ambayo ni yenye kuendelea. Sasa haya mawasiliano ambayo yanaendelea baina ya moyo wa mwanadamu na Allah tabaraka wa taala, hili ni jambo ambalo yutihi quwwatan wa thabatan wa taalluqan billahi azza wa jalla, ni jambo ambalo linampatia huyu mwanadamu nguvu na linampatia kule kuthubutu na kuwa na mafungamano makubwa sana na Allah tabaraka wa taala, wa tawakkulan alayhi. Sasa yanapokuwa yale mafungamano ya moyo wa mwanadamu yako kwa Allah tabaraka wa taala, hapa la shaka kwamba huyu mwanadamu atakuwa ni mwenye kutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa natija yake ni kwamba yakfihi Allahu hammahu, kwamba yule ambaye anamtosheleza mwanadamu kama huyu pindi anapopatwa na matatizo, pale anapokuwa amepatikana na shadaid, akuna shida, anayemtosheleza yeye kumwondoshea shida zake anakuwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake, kwa sababu tayari yeye amejifungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Qala taala, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote yule ambaye atatawakkal kwa Allah tabaraka wa taala, Akajiweka mafungamano yake, anamtegemea Allah tabaraka wa taala, fahuwa hasbu, basi Allah tabaraka wa taala anamtosheleza huyu. Kwa hiyo al-ittisalu au ittisalu alqalbi bikhalqihi, kule kuwa na mafungamano ya moyo na Allah tabaraka wa taala. Lidhalika i'tabara ba'dhu ahli alilm hadha al-athar, ndiyo wakaizingatia baadhi ya watu wenye elimu alulama kwamba athar kama hii min alhikam allati shuri'at min ajliha aladhkar, kwamba hikma kubwa ya Allah tabaraka wa taala kuwekea hawa wanadamu aladhkar, zile adhkar wal awrad sabahan wa masaan, nyakati za asubuhi, nyakati za jioni, adhkar tofauti tofauti zile ambazo mwanadamu anazisoma anapoingia chooni, anapotoka chooni, anapoingia msikitini, anapotoka msikitini. Kuna adhkar ambazo anazisoma huyu mwanadamu. Sasa ahlul ilm wanasema min ajli hadha al-athar au min al-hikam allati shuri'at min ajlihi al-adhkar, katika hikma kwamba iliyowekwa Allah tabaraka wa taala akaiweka kwamba kuna sheria watu wanatakikana wasome zile adhkar. Ni hii athari ya kwamba kunapatikana mafungamano ya huyu mwanadamu na yule ambaye ni muumba wake Allah tabaraka wa taala. Lidhalika, kwa ajili hiyo al-adhkar muqayyadatun bil ahwal, kuna adhkar zile ambazo zimekuwa zimefungamana na zile ahwali tofauti tofauti za mwanadamu. Kuna nyingine ni mutlaka, zimeachiliwa tu, lakini zinakuwa ala dawami. Mtu sio kwamba anafanya adhkar mara moja tu alafu akaachilia, lakini adhkar huwa ni vitu ambavyo ni vyenye kudumu. Kwa hiyo athari yake ni kwamba kuna mafungamano makubwa sana ya huyu mwanadamu na Allah tabaraka wa taala. Anapoamka asubuhi mwanadamu akasoma zile adhkaru sabah, tayari ashajifungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Anapotoka katika nyumba yake kuelekea ima kazini au kuelekea sokoni, anasoma zile adhkar. Sasa akiwa atadumisha hili la kusoma adhkar, mafungamano yake na Allah tabaraka wa taala yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo mwanadamu kama huyu kwa uchache sana, kwa uchache sana, nadira wanadir kalmadum, kwa uchache sana mwanadamu ambaye amejifungamanisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kudumu katika mambo ya kheri, kwamba utampata kwamba huyu labda ameingia katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Fayakunu ala taati llahi wa yakunu ala tauhid, anakuwa katika kumtii Allah tabaraka wa taala na anakuwa yuko katika tauhid, kwa sababu yale matatizo yake, shida zake zote mwenye kuzitatua anajua kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa athar dawamu ittisali alqalbi bikhaliqihi, kudumu kufungamana ule moyo wa mwanadamu na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hili la kufungamana linampatia yeye nguvu na thabat wa taalluqan billahi, kuwa na thabat na kuwa na mfungamano ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili ambalo ni katika athari za kudumu, min athari almudawamati ala al-a'mali salihah, katika athari ambazo zinaonekana mtu anapokuwa anadumu katika matendo mazuri ni taahudu nafsi anil ghaflati wa tarwiduha ala luzumi alkhairat, ni kwamba huyu mwanadamu Anaizoezesha ile nafsi yake kutokuwa na ghafla au kutokughafilika, lakini pia anaipatia mazoezi katika kujilazimisha na mambo ya khairat, hatta tashula alaiha, mpaka katika kule kufanya kwake yale mambo ya khairat, mambo mazuri, inakuwa ni jambo jepesi sana kwake yeye. Kwa hiyo natija yake tusbihu didanan laha, inakuwa kwamba yani yeye alipokuwa ameizoezesha ile nafsi yake kudumu katika mambo ya kheri, akawa yeye ni mwenye kuendelea tu kila mara kuyafanya yale mambo ya kheri, natija yake kwamba yeye anakuwa ni mwepesi sana kuyafanya yale mambo ya kheri, hayawi na uzito kwake yeye. Kama ilikuwa ni mtu wa kutoa, ni mtoaji, basi atakuwa ni mwenye kudumu katika jambo la kutoa, la haoni uzito wowote. Kama ilikuwa ni mtu yeye ya kutekeleza ibada, labda pengine ya kuswali swala za sunna, haoni uzito katika kuitekeleza ile swala ya sunna, kwa sababu ni jambo ambalo amejizoezesha kila leo analifanya. Khilafan, kinyume na yule ambaye yeye mambo yake au amali zake ni za kutupia mara moja katika umri wake, natija yake inakuwa ni uzito kwa yule ambaye kwamba anapokuwa hayuko katika dawamu, katika kudumu katika mambo ya kheri, anaona uzito sana kufanya mambo ambayo ni mazuri, kama ilivyosema wa kama qila nafsuka, ewe mwanadamu, nafsi yako in lam tashghilha bitaati, ikiwa hutoishughulisha katika kumtii Allah tabaraka wa taala katika mambo ya taa, shaghalatka bilmasiya, basi kinachojitokeza kinyume yake kwamba ile nafsi hukuizoezesha katika kufanya mambo ya khairat, katika kufanya taat, basi kinachojitokeza ni kwamba shaghalatka bilmasiya, ile nafsi itakushughulisha wewe katika kufanya maasiya, kwa sababu mambo mazuri wewe sio katika uradi wako au si katika matendo yako. Unapoyatenda yale matendo mazuri unayatenda labda kwa kutukia tu mara moja katika umri wako, au unayafanya sio mara nyingi, mara moja moja tu ndo inatokezea kwamba wewe unafanya mambo mazuri, mambo ya khairat, au katika ibadati zile ambazo zinatakikana labda udumu nazo, wewe unafanya mara moja katika umri wako. Kwa hiyo inakuwa nafsuka, ile nafsi yako, in lam tashghilha, ikiwa wewe hukuishughulisha bitaati, katika kufanya mambo ya taa, kumtii Allah tabaraka wa taala, shaghalatka bilmasiya, itakuwa ile nafsi ni yenye kuishughulisha au itakushughulisha wewe katika kufanya mambo ya maasiya. Kwa hiyo athari ya mudawama ala al-a'mali saliha, athari katika miongoni mwa athari za kudumu katika matendo mema ni kwamba unaizoezesha ile nafsi yako na unaiweka mbali ile nafsi yako kutokamana na kughafilika katika kumtii Allah tabaraka wa taala, lakini pia unaipatia mazoezi katika kutenda matendo ambayo ni ya kheri. Hilo ni la pili, athari ya pili ambayo inapatikana katika kudumu katika matendo mazuri. Jambo jingine la tatu kwamba ni sababu ya wewe kupendwa na Allah tabaraka wa taala, annaha sababun, ukidumu katika matendo mazuri, matendo mema, ibadat ambazo Allah tabaraka wa taala amekuwekea, sababun limahabbati llahi tabaraka wa taala, ni sababu kwamba wewe uwe utakuwa ni mwenye kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Wa wilayati alabdi lillahi, pia wewe utakuwa ni mja ambaye ni katika auliya Allahi tabaraka wa taala, mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Nini? Ni kwa sababu wewe umedumu katika mambo ya kheri, wewe umedumu katika mambo ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Basi kwa nini Allah tabaraka wa taala asikupatie wewe upendo wake? Allah tabaraka wa taala la shaka atakuwa ni mwenye kukupenda, kama alivyosema katika Suratul Baqara, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, hakika Allah tabaraka wa taala anawapenda wale watu ambao ni wenye kudumu katika kutafuta tauba, katika kutubia. At-tawwabina ni watu ambao wanadumu, ad-dawamu ala tauba, yani wao wamejiweka siku zote, anataka msamaha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, anataka istighfari kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. At-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, lakini pia Allah tabaraka wa taala anawapenda watu ambao wanajisafisha, wametahirika zile nafsi zao kutokamana na shirki, wametahirika zile nafsi zao kutokamana na nifaq, wametahirika, zimekuwa safi zile nafsi zao kutokamana na maasiya katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Qala Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, Sheikh Abdurrahman As-Sa'di Allah amrehemu, amesema inda hadhihi al-aya, katika aya hii, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina, anasema kwamba inna Allaha yuhibbu at-tawwabina min dhunubihim, kwamba Allah tabaraka wa taala anawapenda wale watu ambao wanatubia, wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na madhambi yao, ala dawami, kwa kudumu katika kule kufanya tauba. Yani wao hata kama watakuwa wamefanya madhambi, lakini wao wanakuwa ala dawami, wanadumu katika kule kufanya tauba. Wa yuhibbu almutatahhirina ay almutanazzihina anil athami, wale watu ambao wanajisafisha kutokamana na madhambi. Hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume rehma na amani zimshikie yeye, inna Allaha qala, hakika ya Allah tabaraka wa taala amesema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi. Man aada li waliyan, yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, basi mimi nimetoa idhini kwamba huyu atakuwa ni mwenye kupigwa vita. Nimetoa idhini ya kupigwa vita kwa sababu anamfanyia uadui kipenzi changu, walii wangu. Lakini wama taqarraba ilayya abda bishay'in, hajajikurubisha huyu mwanadamu kwa kitu chochote, amali yoyote ambaye ahabbu ilayya, ambayo inapendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu, kuliko yale mambo ambayo nimefaradhisha kwake yeye, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko yale mambo ambayo nimefaradhisha kwake yeye. Kisha akasema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, basi hatoacha huyu mwanadamu kunikurubia mimi, kuwa karibu kwangu mimi, bin nawafil, kwa kufanya mambo ambayo ni ya sunna, akawa yeye anadumu katika mambo haya ya sunna, anafanya ibada za faradhi ambazo ibada zote za faradhi zimefaradhisha ala dawami, kwa kudumu. Lakini anasema wama yazalu abdi, wala hatawacha huyu mja wangu, yataqarrabu ilayya, akawa yeye ni mwenye kunikurubia mimi, bin nawafili, kwa ibada za sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi nikawa ni mwenye kumpenda mja kama huyu. Nini? Anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa matendo ambayo ni ya sunna. Lakini katika kujikurubisha kwake kwa Allah tabaraka wa taala, sio kwamba anayatenda matendo kama yale katika umri wake mara moja, au kwa inapotokezea labda kwa mwezi mara moja, Au kwa mwaka mara moja, la, ala dawami, kwa kudumu. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema fa idha ahbabtuhu, mimi nitakapompenda mja kama huyu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Angalia lugha aliyotumia hapa, kuntu sam'ahu, mimi ninakuwa ndiyo sikio lake, alladhi yasma'u bihi, ambayo anakuwa anasikia kwa sikio kama hili, yani bimaana huwa yasma, anasikia huyu mwanadamu kwa kusikia yale mambo ambayo anaamrishwa na Allah tabaraka wa taala, wala yeye hayakatai. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, asema na mimi ninakuwa ndio jicho lake, alladhi yubsiru bihi, ambalo anatazama nalo. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa yeye kile anachokitizama ni kitu ambacho kinakuwa ni cha ambacho Allah tabaraka wa taala amekiridhia. Lakini pia wayadahu allati yubtishu biha, mimi ndio inakuwa ndio ule mkono wake ambaye anakuwa ni mwenye kuutumia. Wa rijlahu allati yamshi biha, na ule mguu wake ambao anatembelea. Yani anakuwa mwenye kuepukana na yale mambo ambayo yatakuwa mbali kabisa na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia isitoshe mwanadamu kama huyu ambaye amepata upendo wa Allah tabaraka wa taala, kupendwa na Allah, anasema Allah, wa in sa'alani la utiyannahu. Sasa huyu atakapokuwa yeye amefikia daraja kama hii, atakaponiuliza mimi na kuniomba katika dua, wa in sa'alani, atakaponiuliza mimi, la utiyannahu, basi mimi nitampatia. Labda alikuwa na matatizo ambayo yanamkabili katika maisha yake, lakini Allah tabaraka wa taala anatoa ahadi kwamba huyu mwanadamu kama huyu ambaye anakuwa ni mwenye kudumu katika matendo mazuri, matendo ya faradhi, matendo ya sunna. Sasa mimi ninapokuwa yeye niko karibu na yeye, atakaponiuliza mimi, la utiyannahu, wallahi wallahi, basi mimi nitampatia. Sio kwamba hii labda basi itakuwa ni khiari, asema la utiyannahu tawqidan, yani wallahi wallahi mimi nitampatia. Lakini wala in ista'adhani, anapokuwa anataka mimi kupata kutaka kinga, la uidhannahu, basi mimi nitamkinga. Wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi almu'min yakrahu almauta wa ana akrahu musaatahu. Ndugu katika imani, haya matendo ambayo tunayaelezea au hizi athar ambazo tunazielezea ni athar za mtu kudumu katika matendo ambayo ni ya kheri, matendo mema. Miongoni mwa haya matendo ambayo ni mema au ni matendo mazuri ni matendo ambayo yamefaradhishwa. Lidhalika Allah tabaraka wa taala akafaradhisha katika ala dawam kwamba yadumu. Lakini pia kuna matendo ambayo ni ya sunna, anatakikana pia huyu mwanadamu awe atakuwa ni mwenye kudumu nayo. Athari nyingine ambayo ni athar ya matendo mazuri, anna almudawamata ala al-a'mali saliha, kwamba kule kudumu katika matendo mazuri sababun linajatin min ash-shadaid, ni sababu ya mtu kwamba kufaulu au kuokoka kutokamana na zile shida alizokuwa ako nazo katika hii dunia. Hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Ibn Abbas qal kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, asema mimi nilikuwa pambizoni mwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume akasema kunambia mimi, ya ghulam, ewe kijana. Kwa kuwa Ibn Abbas alikuwa katika miongoni mwa wale masahaba wadogo wadogo. Sasa anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, ewe kijana, ala uallimuka, Kalimatin yanfauka Allahu bihunna, je, sikuilimishi maneno ambayo yanfauka Allahu bihinna, kwamba atakunufaisha, atakusaidia nayo Allah tabaraka wa taala kwa maneno kama hayo. Faqultu bala. Ibn Abbas akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bala, sikatai mimi. Faqal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, yahfadhak, basi Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi wewe. Vipi mwanadamu atamuhifadhi Allah? Kumhifadhi Allah tabaraka wa taala ni kwamba wewe mwanadamu uwe utaepukana na yale makatazo ambayo amekukataza Allah tabaraka wa taala na kufuata yale maamrisho ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha, bifiili taati, kwa kutekeleza zile taa ambazo anastahili kutiiwa Allah tabaraka wa taala, wajtinabi kullu ma naha anha wa zajar, na kujiepusha na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza na kuyakemea. Kwa hiyo ihfadhillaha, muhifadhi Allah tabaraka wa taala kwa kufuata maamrisho yake, yahfadhak, basi Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi wewe, atakulinda wewe Allah tabaraka wa taala na hizi balaa za dunia, atakuepushia Allah tabaraka wa taala na haya matatizo ambayo yamo katika hii dunia. Lakini pia Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi wewe kwamba atakuingiza katika pepo yake. Ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah tabaraka wa taala kwa kutii amri zake na kujiepusha na yale makatazo aliyokataza. Tajidhu amamak, basi siku zote utamwona Allah tabaraka wa taala yuko mbele yako, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala yuko mbele yako. Pindi unapokuwa wewe unataka kutekeleza jambo la maasiya, utajikataza ile nafsi yako. Nini? Kwa sababu unamuona Allah tabaraka wa taala yuko mbele yako, unakuwa na heshima ya hali ya juu kwa Allah tabaraka wa taala. Taarraf ilayhi fi rakhai, basi mtambue Allah tabaraka wa taala fi rakhai, katika wakati ambapo Allah tabaraka wa taala amekujalia wepesi katika dunia, mambo yako mazuri, mtambue Allah kwamba yeye amekuneemesha, amekupatia neema tofauti tofauti. Yaarifuka fi shiddati, lakini Allah tabaraka wa taala atakutambua wewe wakati umepata na matatizo, wakati wa shida, wakati umezongwa na mambo katika hii dunia, basi wewe utanyanyua mikono yako kwa Allah tabaraka wa taala ili akuondoshea shida kama zile, na yeye Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuondolea shida kama hizo. Wal hadithu akhrajahu al-Imam Ahmad. Lakini hadithi nyingine pia Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda ash-shada'id, yoyote yule ambaye sarrahu, yani inamfurahisha zaidi kwamba an yastajiba Allahu lahu inda shadaid, kwamba aweze kumjibu yeye Allah tabaraka wa taala wakati wa shida. Yani mtu ambaye anataka kujibiwa na Allah tabaraka wa taala wakati ana matatizo, basi na pingamizi zozote, falyukthiru duaa fi rakhai, basi akithirishe katika kusoma dua katika wakati wa furaha, katika wakati akithirishe hizi dua, yani ala dawami. Sio kwamba wewe mambo yako ni mazuri basi wewe ushatosheka, lakini kithirishe katika kumuomba Allah tabaraka wa taala, hata wakati wewe ulipokuwa wewe uko katika hali nzuri ya kimaisha, kithirisha, dumu katika kumuomba Allah tabaraka wa taala. Dua hazikuwekwa kwamba watu wamuombe Allah tabaraka wa taala wakati wa shida peke yake. Watu walipokuwa na mazongo ya kimawazo, Watu walipokuwa na shida za kilimwengu ndio waombe dua peke yake, lakini hata wakati kwamba wao wamefurahishwa na Allah tabaraka wa taala katika hali nzuri, wanatakikana wazidishe katika kumwomba Allah tabaraka wa taala. Lakini minha anna almudawamatu ala salih alamal, pia kwamba kule kudumu katika tendo zuri au matendo mazuri, matendo mema, tanha sahibaha anil fawahish. Ukitenda matendo mazuri, matendo ambayo ni mema yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, basi haya matendo mema ya kudumu, tanha sahibaha anil fawahish, yanamkataza yule mwenye kuyatekeleza haya matendo kukatazika na mambo machafu, mambo mabaya. Qala taala, Allah tabaraka wa taala anasema, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah, someni ma uhiya ilayka, soma kile ambacho nimekuletea katika wahi. Anaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alkitab, kutokamana na kitabu ambacho ni Qur'an, lakini wa aqimis salata, nasimamisha zile swala. Kusimamisha swala ni kule kudumisha katika kuswali swala tano. Nini Allah tabaraka wa taala hapa anamalizia, anasema inna salata, hakika hizi swala ambazo zenye kusimamishwa zenye kudumu, tanha anil fahshai wal munkar, ni zenye kumkataza huyu mwanadamu kutokamana na mambo ya fahish, mambo machafu, wal munkar, na mambo maovu. Ndio siku moja Abi Huraira radhiallahu anhu anasema alikuja bwana mmoja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia Mtume, inna fulana, kwamba yuko bwana mmoja fulani, yusalli billaili, yeye yuwaswali wakati wa usiku, anaswali swala za usiku, lakini fa idha asbaha sabahan saraq, inapofika wakati wa asubuhi yeye ana kitendo ambacho anakifanya ni kitendo kibaya, saraq, yeye huiba. Faqala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu sayanhahu ma taqul, hakika yeye huyu kama anadumu katika kuswali, basi sayanhahu, hilo jambo la kudumu katika kuswali litamkataza yeye kwa hili unalolisema. Kwa hiyo almudawamatu ala al-a'mali saliha, kudumu katika matendo mema, matendo mazuri, yanha sahibaha min alfawahish, yanamkataza yule sahibu wake katika mambo maovu, mambo machafu, khasatan as-salawat, hasa zile swala tano mtu ambazo anaziswali zinakuwa zinamkataza katika kufanya mambo machafu machafu. Lakini pia katika miongoni mwa athar za kudumu katika amali saliha, sababun limahwi alkhataya, ni sababu ya kwamba huyu mwanadamu ya kufutia yale makosa aliyokuwa ameyafanya, wadhunub, na madhambi. Wal adillatu ala dhalika kathira, na dalili katika hilo ni nyingi sana. Minha, katika miongoni mwazo, fi sahihaini an Abi Hurairata, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na ikaja katika Sahihi Muslim. Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshikie, araaitum, hivi nyinyi mwaonaje, lau anna nahran bibabi ahadikum, lau kama nyumba ya mmoja wenu mbele ya nyumba kama ile kuna mto. Nahran, yani nyumba ya mmoja wetu, kwamba katika mbele tu katika nyumba ya mlango wake kunapita mto wa maji. Yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin. Sasa yule mtu akawa kila siku Anakuwa ni mwenye kuoga mara tano katika ule mto. Akitoka katika nyumba yake huyo anajirusha kwenye mto na kujiogesha. Mara ya kwanza, haya, anakaa mara ya pili, yani mara tano kwa siku anakuwa ni mwenye kuoga. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, itabakia katika kiwiliwili chake kitu chochote ambacho ni kichafu? Hal yabqa min daranihi shay'un, je, itabakia katika kiwiliwili chake uchafu wa aina yoyote? Qalu la. Masahaba kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la. Qala fadhalika mithlu salawati alkhams, basi hivyo ni kama vile mfano wa swala tano. Pale mtu anapokuwa anaswali zile swala tano ala dawami, akawa ni mwenye kuzidumisha, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah tabaraka wa taala ni mwenye kufuta kwa hizo swala tano yale makosa ya huyu mwanadamu, madhambi yake ni yenye kufutika. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, ar-ramadhanu ila ar-ramadhani, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia mpaka ukaja mwezi mtukufu wa Ramadhani mwingine, waljum'ati ila aljum'ati, na mtu kule kuswali swala ya Ijumaa mpaka kaswali swala ya Ijumaa nyingine, wasalawati ila salawat, na zile swala tano mtu akaswali swala ya kwanza, swala ya dhuhuri mathalan, akaswali na ya maghrib, swala mpaka swala, swala mpaka ya swala, akawa anadumisha katika kuswali. Mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabaira. Hivi vitu Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawa mtu ni mwenye kufunga. Mwaka jana alifunga, mwaka huu akafunga. Swala za Ijumaa zinapofika, siku ya Ijumaa ikafika, akaswali salati Ijumaa mpaka salati Ijumaa. Swala za faradhi, swala mpaka swala, akawa yeye ni mwenye kutekeleza. Basi Allah tabaraka wa taala anasema mukaffiratun lima bainahunna, hivi vitu ni vyenye kumtakia yeye msamaha huyu mwanadamu na kufuta madhambi yake, lakini kwa masharti, idha jtunibatil kabair, ikiwa mtu atajiepusha na yale madhambi makubwa. Kwa hiyo lazima ndugu katika imani tuwe ni wenye kudumu katika mambo ambayo ni mambo ni mazuri, mambo ya kheri. Lakini pia tujue kwamba katika athar ya mtu kudumu katika matendo mema kuna sababu, sababun lihusni alkhitami. Ukiwa wewe unadumu tu katika kutenda matendo mazuri, hivi wafikiria kwamba mwishilio wake yatakukujia wewe mauti, kwamba ya mauti yatakujia katika hali ambayo sio hali nzuri? La, mauti yatakufikia wewe, yatakujia wewe katika hali ambayo ni njema kabisa, husnul khitami, kwamba wewe utafanya husnul khatim. Wa wajhu dhalik, na hoja juu ya hilo, anna almu'mina, kwamba mu'mini yasbir ala adai taati, anakuwa ni mwenye kuwa na subra katika kutekeleza yale mambo ambayo ni ya toa, kumtii Allah, kama yasbiru ala almaasi, kama vile ambavyo anakuwa na subra katika kusubiri katika maasiya wasayiati, na madhambi. Lakini nini? Muhtasiban al-ajra ala Allah azza wa jalla, huku akitarajia kwamba ule ujra ataupata kwa Allah, si kwamba atalipwa labda na mbunge au atalipwa labda pengine na president, lakini ujra wake unatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo fayaqawa qalbuhu ala hadha, kwa hiyo moyo wake unakuwa na nguvu juu ya hili. Kwa hiyo watashtaddu azimatuhu, lakini ile nia yake na ile azima yake inakuwa na nguvu kabisa, ala alfi'li alkhairat, katika kuyatenda yale matendo ya kheri. Kwa hiyo fala yazalu yujahidu nafsahu fiha, kwa hiyo siku zote huyu hatoacha kuipiga jihadi ile nafsi yake, anapigana jihadi nafsi yake.
Anapambana na nafsi yake kutokuingia katika maasi, anapambana na nafsi yake katika kujipamba na kufanya matendo mazuri na kujiepusha na matendo mabaya. Fayuwafiquhu Allahu azza wa jalla, hapa Allah tabaraka wa taala atamwafikia huyu mwanadamu lihusni alkhatima, kwamba yeye atapata mwishilio mwema. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina jahadu fina, wale waliofanya bidii kwa ajili yetu sisi, waliopigana jihadi kwa ajili yetu sisi, fina, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lanahdiyannahum subulana. Allah tabaraka wa taala anasema basi mimi nitawaongoza hawa, wallahi wallahi, lanahdiyannahum, nitawaongoza subulana, katika njia yetu. Kisha Allah tabaraka wa taala katika hii aya akatumia uslubu al-azama, uslubu katika Qur'ani ambao unaitwa uslubu al-azama, uslubu wa utukufu. Wallahi wallahi, hawa lanahdiyanna taukidan, akatilia mkazo, tutawaongoza sisi subulana, katika njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, lakini Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale watu ambao ni watendaji mema, watu waliokuwa wamedumu katika kutenda mambo ya khairat. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah tabaraka wa taala anawathibitisha wale ambao wameamini kwa kauli ambayo ni kauli thabit fil hayati dunya, anawathibitisha kwa kuitamka kalimatu shahada la ilaha illa Allah hapa katika huu uhai wa dunia, wa fil akhirah, na kesho akhira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, lakini Allah tabaraka wa taala anawapotosha wale watu ambao ni madhalim, ambao siku zote wanajidhulumu nafsi zao, wanamdhulumu Allah tabaraka wa taala na wanawadhulumu wanadamu wengine. Wayafalu Allahu ma yasha, lakini Allah tabaraka wa taala anayafanya yale ambayo anakuwa ni mwenye kuyataka. Ndugu katika iman, innal mudawamata, hakika ya kule kudumu ala al-a'mali saliha, katika haya matendo mema, sababun litaysiri fil hisab, ni sababu ya huyu mwanadamu kwamba kesho yaum alqiyama kufanya wepesi katika hisabu yake. Nini? Kwa sababu yeye alikuwa amedumu katika kutenda matendo mazuri. Watajawuzi llahi ta'ala anil abdi, na Allah tabaraka wa taala kumjuzisha au kumkubalia huyu mja kwamba aweze kufanya hisabu yake na apitishwe kwa haraka haraka. Rubai ibn Hirash anasema siku moja ijtamaa Hudhaifa ibn al-Yaman wa Abu Mas'ud, akiwa pamoja na Abu Mas'ud. Faqala Hudhaifa, Hudhaifa akasema, rajulun laqiya rabbahu faqala, mtu amekutana na Mola wake. Faqala, akasema, ma amilta, nini ulichokifanya? Yani akaulizwa swali kama ma amilta, nini? Kwamba kuna bwana alikutana na Mola wake akamwambia ma amilta, nini ulitenda wewe? Yani ni matendo gani uliokuwa umeyafanya? Qala ma amiltu min alkhairi, mimi sijafanya katika mambo ya khairi, illa anni kuntu rajulan dha malin, isipokuwa mimi ilikuwa ni bwana mmoja ambaye nilikuwa na mali nyingi sana, dha malin kathirul mal, fakuntu utalibu bihi nnasa, lakini nilipokuwa na mali kama hii ilikuwa nikitafuta watu kwa mali hii. Fakuntu uqbilu almaisura, ilikuwa nikitafuta ule wepesi, wa atajawaz anil ma'suri, ilikuwa nikiwapita wale watu ambao wamefanywa wepesi, wa atajawaz anil ma'sur, na nikiwasaidia wale watu ambao wana uzito kwa mali yangu hii.
Faqala tajawazu an abdi, Allah tabaraka wa taala, tajawazu, basi mwacheni mja wangu na yeye aweze kupitishwa, kwa sababu yeye alikuwa akiwafanyia sahali na kuwafanyia wepesi watu waliokuwa na uzito. Qala Abu Mas'ud hakadha sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hivi ndivyo nilivyomsikia Mtume rehma na amani akisema. Kwa hiyo fabisababi mudawamatihi ala tajawuz, kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa na mali na kudumu kwake katika kuwafanyia watu ule wepesi na kuwasahilishia, tajawaza Allahu anhu, Allah tabaraka wa taala na yeye pia akamfanyia wepesi katika kumfanyia sahali ile amali yake. Lakini pia kwa kumalizia, ndugu katika imani, kwamba haya matendo mema ni sababu ya kwamba huyu mja an yastadhilla al-insanu fi dhilli arshi llahi, kwamba akawa yeye atakuwa ni mwenye kuwekwa chini ya kivuli cha Allah tabaraka wa taala kesho yauma alqiyama, yauma la dhilla illa dhillahu, siku ya kiyama itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa huyu mja alikuwa ni mwenye kudumu katika kutenda matendo mazuri, basi atakuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari bisanadihi an Abi Huraira radhiallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume rehma na amani zimshikie anasema, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu sampuli saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah tabaraka wa taala kesho yaum alqiyama, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja al-imamu al-adil. Mtu wa kwanza ni yule aliyotaja hapa, imamu mwadilifu au kiongozi mwadilifu. Wa shabun nashaa fi ibadati rabbih, lakini kijana ambaye amekuwa katika kukua katika umri wake, yeye alikuwa nashaa fi ibadati rabbih, amekuwa katika hali ya kwamba yeye anamwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, lakini mtu ambaye aliyokuwa moyo wake umefungamanika na misikiti, yeye saa yote anadumu katika msikiti katika kufanya ibada, huyu pia atakuwa katika chini ya kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia warajulani, watu wawili, tahaba fillahi, waliokuwa wamependana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, yani upendo wao umekuja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, yani wamejumuika kwa ajili ya kupenda kwa Allah, lakini walipokuwa wamekosana au wametengana ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala pia. Wa rajulun da'athu imra'atun au talabathu imra'atun dhata mansibin wa jamalin, lakini pia mwanamume ambaye aliitwa na mwanamke, tena mwanamke ambaye ni mrembo mzuri, dhata mansabin wa jamal, aliyokuwa na mansab, cheo, jamal, ana uzuri. Faqala inni akhafu Allah, amemuita yule mwanamke kwa ajili ya kwenda kufanya zina, tendo ovu, akamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala. Sijui kama anapatikana sasa hivi. Wa rajulun na mtu ambaye tasaddaqa, ametoa sadaqa, akhfa hatta la ta'lama shimalahu, ametoa sadaqa kwa mkono wake wa kulia, akhfa hatta la ta'lama shimalahu, mpaka kwa mkono wake wa kushoto haujui ma tunfiqu yamin, nini kimetolewa katika mkono wake wa kulia. Yani ameificha ile sadaka aliyokuwa ameitoa kiasi ya kwamba hata hakuna yeyote aliyekuwa ametambua isipokuwa wao, yeye na yule ambaye amempatia sadaka peke yake ndo anajua. Wa rajulun dhakara Allah, lakini mtu ambaye pia amekuwa amemtaja Allah tabaraka wa taala khalian, peke yake, fafadat ainahu, Amemkumbuka Allah tabaraka akiwa peke yake, labda yuko katika msikiti ama amejificha nyumbani kwake, anamkumbuka Allah, anamtaja Allah, anasoma Qur'an. Fafadhat ainahu, macho yake yakawa yanabubujikwa na machozi, analia. Hawa ni watu ambao watakuwa katika chini ya kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Dalili ya hapa iko mahali gani? Hoja iko wapi? Hii ni kwa sababu anna adla al-imama, ule uadilifu anaofanya ule imamu na kule kukua kwa yule mtoto katika ibada ya Allah na yule mtu kujifungamanisha na misikiti, watahabu birrajulaini fillah, na watu wawili kupendana katika kwa ajili ya Allah, la budda fihi min alistimrar, lazima hili jambo liwe ni jambo la kuendelea, sio kwamba ni jambo la mara moja. Adlul imam, uadilifu wa imamu usiwe ni mara moja peke yake kiongozi, lakini liwe ni jambo ambalo ni lenye kudumu. Ndio maana akaitwa al-imamu al-adil, sio kwamba amefanya uadilifu mara moja, alikuwa akidumu katika kufanya ule uadilifu. Na huyu kijana ambaye nashaa fi ibadati rabbi, hakumwabudu Allah tabaraka wa taala mara moja peke yake, lakini ilikuwa ala dawami, ilikuwa katika kudumu, hatta yahsula bihi hadha alfadlu alazim, mpaka awe atakuwa ni mwenye kufikia katika fadhila kama hizi. Ndugu katika imani, hakika athari za kudumu katika matendo ya kheri, matendo mema ni nyingi sana, ha? Ni nyingi sana, lakini kulingamana na wakati la nastatiu an nukammilaha, si rahisi kwamba tunaweza kuzikamilisha zote kwa mara moja, lakini kwa hizi ambazo tumezitaja tumuomba Allah tabaraka wa taala, nasalu Allah alazim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.